Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtewele kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Sasa kupitia kwenye ukurasa mtandao wa kijamii wa Freeman Mbowe ambaye pia na yeye ameweza kutoa maoni yake kuhusiana na kile ambacho kwa kinaendelea kwa siku ya jana, ambapo polisi walikuwa wametoa taarifa zinazohusiana na namna ambavyo Chadema wamejipanga kwa ajili ya kuweza kufanya uhalifu. Sasa kabla sijasoma kile ambacho alikuwa amekiandika Freeman Mbowe, ngoja nikujuze taarifa kutoka kwenye jeshi la polisi namna ambavyo walikuwa wanasema. Sasa wao walituma barua ambayo ilikuwa inasema taarifa kwa umma, Agosti 28, 2024, Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam ilitoa maamuzi yake kuhusiana na shauri lililowasilishwa mbele yake, ambapo miongoni mwa maamuzi yaliyotolewa ni pamoja na kutoa amri kwa jeshi la polisi kufanya upelelezi kujua mahali walipo viongozi wa baraza la vijana la Chadema Bavicha wilaya ya Temeke, Deusdedith Soka na wenzake wawili. Jeshi la polisi lilipokea amri hiyo na kuongeza nguvu katika upelelezi ambao lilianza kutoka awali baada ya kuripotiwa kupotea kwa viongozi hao. Baada ya maamuzi hayo ya Mahakama Kuu, jeshi la polisi lilipata taarifa za uhakika za viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kufanya kikao kwa njia ya electronic, yani Zoom, na kukubaliana kwa vile hawajaridhika na maamuzi hayo ya mahakama kwa sababu hayakuakisi malengo yao ya wafanye yafuatayo. Jambo la kwanza ni waanze kuhamasisha wafuasi wao chini chini kufanya maandamano ya kuelekea maeneo mbalimbali zikiwemo ofisi mbalimbali. Jambo la pili, wahamasishe na kuunda vikundi vya vijana wapatao 20 wavamie vituo vya polisi vilivyo chini jijini Dar es Salaam kwa wakati tofauti. Jeshi la polisi lilitoa onyo kali kwa yeyote atakayeendelea kuratibu, kuhamasisha na kushiriki katika uhalifu huo wa kupangwa ambao lengo lake ni kutaka kuvuruga amani ya nchi yetu baada ya kushindwa kwa mikakati yao atakayoshughulikiwa ipasavyo kwa mujibu wa sheria za nchi. Jeshi la polisi lingependa kusisitiza atakayefika kituo chochote cha polisi kwa nia ovu, tumejiandaa na tutashughulikia ipasavyo kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo hiyo taarifa ilikuwa imetolewa na David Misime ambaye ni msemaji wa jeshi la polisi makao makuu ya polisi Dodoma kule. Sasa ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe pia na yeye akaweza kuandika kupitia kwenye kurasa wake ya mtandao wa kijamii wa X, ambao pia na yeye aliweza kutoa maoni yake kuhusiana namna ambavyo jeshi la polisi limeweza kutoa taarifa hiyo ambayo anahitaji kuweza kuona ni kwa namna gani basi jeshi la polisi pia linaweza kuwa kipaumbele zaidi kwa ajili ya kuweza kupata hizo taarifa, ni kwa namna gani wameweza kuzipata hizo taarifa, lakini pia waweze kuwapata hata hao vijana ambao walikuwa wameweza kutekwa. Sasa kupitia kwenye kurasa wake amesema hili ni shambulio lingine la kizushi na chuki dhidi ya Chadema na viongozi wake. Ni mkakati wa makusudi wa polisi wa kutafuta kisingizio cha kukamata na kutesa wanachadema kwa taarifa kutoka vyanzo vya uongo. Waeleze hicho kikao cha Zoom kilifanywa na kina nani na kilikuwa na wajumbe wangapi. Pamoja na Chadema tu kuto kufanya kikao kinachodaiwa, polisi itambue na kuheshimu haki za makundi mengine ya kijamii kujadili utekaji nchini. Aidha, tuhuma hizo ni mkakati wa kukwepa kueleza umma waliopo viongozi wa Chadema Dionis Kipanya, Deus Soka, Jacobo Mlai na Mbise. Samia aeleze vyombo vyako kuelekeza walipo vijana hawa na wengine wengi wanaoendelea kupotea nchini kwetu. Utekaji ni uhalifu na kamwe hauwezi kuwa na mkakati wa kulinda amani ya nchi. Kwa hiyo hayo ndiyo ambayo alikuwa ameyazungumza Freeman Mbowe kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto kubwa, huku jeshi la polisi wakiendelea kulishutumu chama cha Chadema kuhusiana na namna ambavyo kimekuwa kikiendelea. Sasa nikusomee baadhi ya comment za wadau mbalimbali hapa wakieleza kuhusiana na kile ambacho kimeendelea. Mwingine anasema mwenyekiti polisi ni wa ajabu, amekosa uhalali wa kujibu utekaji wa Soka na wenzake kwa sababu wao ni watuhumiwa waliohusika kuteka kupitia ZCO. Tunachotaka polisi wamwachie Soka na wenzake badala ya kutoa taarifa zao hizi za uongo ili waonekane ni smart, kumbe ni wa ajabu. Mwingine anasema kwani hawa polisi hawajui kuna siku serikali itakuwa ya Chadema, mbona wanajisahau? Mwingine anasema Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, tupo na wewe hadi mwingine Ikulu, tunakupenda tunakuamini, liwalo na liwe bwana. Mwingine anasema kwamba huu ni unyanyasaji Mwingine akasema waache watapetape kama wanataka kufa soon, tunawaonyesha na kwamba wanaitaka kuifuta Chadema waifute, si kila kitu kina chao, ila vituo tunachoma sisi vijana wa Chadema hawahusiki. Polisi waachilieni vijana mliowateka bila makosa. Mwingine anasema kwamba mwenyekiti, huu mstari wa mwisho kwenye hiyo taarifa muusome kwa makini. Mwingine akasema kwamba yani mmeandaa njama za kuvunja amani na kumtesa, jeshi la polisi liwajibike kimya, hii nchi bwana. Mtu mwingine akasema kwamba Mbowe ni mpole sana, yani kijana wako ametekwa alafu unalala ndani, unakula chakula kinashuka, unaongoza watu zaidi ya milioni 20 nchi nzima, unashindwa kufanya kitu mpaka nchi inatikisika. Hii Mbowe, jitafakari bro, ukiona mziki huu huwezi kabidhi mwingine. Mwingine anasema nimeamini maneno ya Lissu, Samia sio wa kuamini hata kidogo, ni hana karama ya uongozi, nchi imeweza kuiona. Mtu mwingine anasema kwamba yaani watu ni waajabu sana kwa kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Mtu mwingine anasema kwamba fisi akikata kumla mwanae kumsingizia ananukia kama mbuzi. Mtu mwingine anasema njama za chini ni kula mahindi mabichi. Njama zetu kwa kujitoa ufahamu limekuwa jambo la kawaida ndani ya siasa haramu zinafanywa na mkoloni mweusi, wanajizima data kujifanya hakuna kitu kinachoendelea chini kwetu Tanganyika, spana zinawabana kwa ajili ya uharamia. Mwingine anasema kwamba Mheshimiwa Freeman Mbowe, jeshi la polisi Tanzania linatumika kisiasa sana na limebebeshwa ajenda za chuki dhidi ya Chadema. Siku tukichukua dola lifumue hili jeshi la polisi ki CCM liwe jeshi la polisi la Watanzania. Mwingine anasema Samia uwe ni mama ambaye unaona haya ambayo yanaendelea. Mwingine anasema mwenyekiti, ni kuwataka polisi wakamilishe taarifa zao kwa kueleza umma hao wahalifu ni wakina nani. Hakuna mtu anaitwa Chadema, majina ya waliohusika yako wapi? Mwingine anasema huyu rais pamoja na kuona kauli ya Mbowe bado hatasema lolote. Mama anaona ni kwa namna gani huyu mwenyekiti mwenzake wa chama cha siasa, lakini kwa dharau anazoona huyu mama anapuuzia kuhusiana hicho. Mwingine anasema nashauri tuende mahakamani ili polisi waambie wadhibiti hii kauli yao. Hii kauli si mbaya, si bahati mbaya, ni mkakati mchafu dhidi ya wapenda haki wote nchini, hatupo salama. Mwingine anasema hivi jeshi la polisi kama mnaweza kushtaki mtu kwa shtaka la uongo la ugaidi, mtashindwa kweli kutoa tuhuma za uongo kama hizi? Mwingine anasema kwa nini polisi wetu wana kiwewe sana? Naanza kuhisi labda huyu dogo aliyetekwa Soka ameuawa. Angekuwa hai wangeshasema yuko wapi, au angempa kesi kama yule kada wa Chadema kule Tanga. Mwingine anasema ni wakati sasa kama viongozi taifa wa kutumia njia ya kikatiba ya kuitisha maandamano nchi nzima ili polisi watueleze walipo viongozi wote wa Chadema waliotekwa kina Soka na wengine, huku huo muda wa kubembelezana sasa tumeuchoka. Mwingine anasema kwa taarifa hiyo waliotoa na kuzua taharuki hawawezi kushtakiwa. Mwingine anasema mwenyekiti, hawa kama hawana ushahidi ni wa kuburuza mahakamani ili siku nyingine watazame haya yanayoendelea. Mwingine anasema mzee, inawezekana hata kile ni drama za mganga ufuta maiti isionekane. Mwingine anasema mwenyekiti, msiishie hapa kulani kauli ya polisi peke yake, pelekeni mahakamani kwa kuchafua chama chenu na kusababisha hofu kwa wananchi. Mwingine anasema mwenyekiti Mbowe, ni muda sasa wa kuwafungulia kesi polisi ili wawajibishwe. Hiyo kauli yao ya kushahidi wao kwenye Zoom itolewe na kwa namna gani wameiona. Hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wanatoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Mimi naitwa Ezekiel Mtwere, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema na majukumu mema.
Ya Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.